Unasikia dogo? Dogo. Unaenda mea uongozi si migunda mbegi mashamba yote ili nipate hela kwa ajili ya tarehe 10 kwenda kuangalia Simba Day pale kwa Mkapa. Unanielewa?
Nisikize dogo.
Kamata hii.
Safi. Nisikilize mjomba. Mimi mwenye hapa nilipo. Twende nauli ya kufikisha ule umaiva mpaka kwa Morogoro.
Nakuelewa.
Twende naye.
Nakuelewa.
Ni naye.
Ndio.
Swala msingi. Kuna umbali gani kutoka Morogoro mpaka kwa Mkapa?
Hapana, alikurugenda. Cha msingi tunaenda kwanza kwa Mkapa tunashangilia mpaka tumalize sherehe. Alafu ndio tunaenda kusalimia ndugu kwa Dar es Salaam kumwani. Unanielewa?
Haya na wewe.
Uwe.
Mimi naenda kwa ajili ya Simba Day.
Kumbe huyu mbona ananifuatilia fuatilia kila sehemu? Nimekwambia wewe Simba Day naenda mimi, wewe huendi.
Si waifu.
Eh, tuendake.
Tukifika pale tukashangilia mpaka sikio ya kulia ihamie kushoto.
Kabisa, yaani mimi nakwambia mpaka kutukuzana mwamba hapo. Yaani mtoto.
Basi.
Huku na huku. Unanielewa?
Kwani shemeji ana shida gani?
Huyu mwanamke mimi hata sielewi.
Yaani kila tunakwenda yupo.
Nimemwambia abaki nyumbani, hataki. Si unaona kama hivi ananifuatilia mpaka huku. Sasa tujiondokee mje mtoto.
Kuacha matumizi.
Tuondoke, tuondoke. Wewe sasa, twende sasa. Sikia, ingia. Wewe unaenda wapi?
Kwani mkunda kana kukaa ndiena.
Ah ah, yuko sahihi. Twende wote tukashuhudie Simba Day kwa Mkapa.
Hata hivyo lakini watoto nyumbani wanabaki tena.
Twende ndani shemeji.
Hata hivyo Una bahati, ingia ndani, ingia ndani.
Twende ndani.
Wewe ungebaki nyumbani peke yako.
Simba Day, Simba Day kwa Mkapa, Simba Day, Simba Day, Simba Day, Simba Day kwa Mkapa.